Ni asubuhi nyingine tena napotaka kuzungumza kuhusu kufanya kazi. Unapoangalia katika maandiko katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11 mstari wa 8, kuna mtu kijana ambaye anaitwa Rehoboamu mwenye ambaye alikuwa akifanya kazi kwa Mfalme Solomoni. Unapoangalia katika mstari wa 28, maandiko yanasema ya kwamba huyo kijana alikuwa mwenye shujaa na moyo wa kufanya kazi kwa bidii. So ni nini tunafaa tujifunze sisi kama Wakristo? Tujifunze kufanya kazi kwa bidii. Tusio watu wa kulalamika, tusio watu wa kuweza kupeana lalamishi kwa watu wengine, lakini tujifunze kama kijana huyu Rehoboamu mwenye ambaye hakukuwa katika ukoo mmoja wa Solomoni, lakini baada ya muda alipokuwa akifanya kazi kwa bidii, hata Solomoni mwenyewe aliamua kumuinua kwa sababu ya bidii aliyokuwa nayo. Vile vile pia tunapotazama katika maandiko matakatifu, tunaangalia mtu anaitwa Yakobo ambaye katika maandiko tunaona Yakobo mwana wa Yakobo ndugu yake Esau, ambapo alipokuwa katika baada ya kutoroka ndugu yake Esau kumuua, alienda kuishi kwa Laban. Na alipoishi pale alikuwa ni mtu wa kufanya kazi. Na maandiko yanasema ya kwamba baada alipokuwa pale, alipofanya kazi kwa miaka 7, alipokuwa anatarajia kupewa kenye ambacho kilikuwa tamanio moyo wake, akaambiwa kwamba ukihitaji tena Rachel lazima ufanye kazi kwa miaka ngapi? 7. So inaonyesha kwamba tunafaa tuwe na watu ambao wanafanya kazi, watu ambao wanavumilia. Maana Yakobo pia alivumilia kipindi hicho alichokuwa kwa Laban kwa sababu ya kufanya kazi. Ndipo unapofanya kazi, maandiko yanaonyesha kwamba Yakobo baada ya pale kwa Laban kufanya kazi, Mungu alimbariki kupitia kwa kazi aliyokuwa anafanya. Hata ile kondoo zilipokuwa zinazaliana, baada ya hapo Mungu akafanya miujiza aliyofanya, Yakobo akaanza kupata mali. Angalia, kama hangevumilia, kama angefanya kazi, Yakobo leo hii hangekuwa na mali na hangekuwa na mke. So tujifunze kuwa watu wa kufanya kazi katika maisha yetu. Kila kazi yote, licha kama hata kama kazi yenyewe ndogo, kazi yenyewe haina heshima, fanya kazi kulingana ambayo Mungu amekupea kwa bidii na kwa moyo na kwa uaminifu, naye Mungu atatuinua. Mungu awabariki na awatendee.